Mashabiki wa klabu ya Yanga wanaonekana kukerwa sana na hiki ambacho wanakisema ya kwamba inawezekana ni mchezo mbaya ambao mchezaji Fei Toto ameamua kuwachezea klabu ya Yanga. Mara kadhaa imeonekana kwamba kuna sintofahamu ambayo imekuwa ikizuka pindi ambapo klabu ya Yanga inakuwa inakaribia kucheza mechi ngumu. Ilifanyika hivyo wakati ambapo Yanga inajiandaa na mchezo wa TP Mazembe, ambapo mama mzazi wa mchezaji Feisal aliibuka na kuzungumza kwamba kijana wake alikuwa akipata shida kweli kweli alipokuwa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini si hivyo tu, na siku ya leo limeibuka jambo jingine tena ambapo inadhaniwa ya kwamba pengine Feisal ndiye ambaye ameamua kuvujisha barua hii ikiwa Yanga inajiandaa na dabi ya tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Kama ambavyo unafahamu, dabi siku zote haina mbabe. Sasa hiki ambacho kinasambaa katika mitandao ya kijamii kinaonekana kwamba pengine mchezaji Fei Toto anaamua kuwadhoofisha Yanga kwa namna moja ama nyingine. Ni barua ambayo iliandikwa na mchezaji Fei Toto kwenda kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, yaani TFF. Ikumbuke kwamba mara ya mwisho kijana Fei Toto aliandika barua ya maombi ya kuvunja mkataba, lakini haikuvujishwa. Imekaribia muda ambapo klabu ya Yanga inakwenda kujiandaa na mchezo wa tarehe 16 dhidi ya Simba Sports Club. Barua hiyo imevujishwa. Kumekuwa na malalamiko ya namna hiyo. Nitakusomea barua hiyo jinsi ilivyoandikwa na jinsi ilivyo mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nitakuwekea picha ya barua hiyo ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambayo inadhaniwa ya kwamba pengine Feisal anahusika na kuvujisha barua hii. Kwanza kuna muhuri wa TFF ambao umeandikwa Tanzania Football Federation, na barua hii ni ya tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2023. Anwani ambayo ipo hapa ni Katibu Mkuu Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ni Dar es Salaam. Imeandikwa: Ndugu Katibu, yahusu maombi ya kuvunja mkataba, tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Mimi Feisal Salum Abdalla naomba kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Nimeamua kufikia uamuzi huu kutokana na kushindwa kuelewana kwa muda mrefu pamoja na kupitia manyanyaso mbalimbali na uongozi wa klabu ya Yanga. Ninaomba ofisi yako kupitia kamati husika kushughulikia jambo hili kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Mimi kama mchezaji, mpira ndiyo ajira yangu. Hivyo basi nahitaji kucheza kwenye timu ambayo itanipa ushirikiano na inayothamini na kujali maslahi yangu. Ninaamini ombi langu litashughulikiwa haraka. Wako katika maendeleo ya mpira wa miguu, Feisal Salum Abdalla. Hiyo ndio nakala ya barua ambayo imekuwa ikisambaa sana katika mitandao ya kijamii. Wafuasi wa klabu ya Yanga, mashabiki kindakindaki wamekuwa wakihusisha usambaaji wa barua hii kama ni kuibua mzozo na kuwafanya viongozi wa klabu ya Yanga waache kuconcentrate na mchuano mkali ambao utapigika dimbani kwa Mkapa tarehe 16, waanze kuconcentrate na hii barua. Maoni yako ni yapi? Hakikisha unatuwekea maoni yako kwenye comment section.